Ni mwezi Agosti 2021, mwaka 2021, tulipata album ya 10 kutokea kwenye library ya kimuziki ya rapper Kanye West, DONDA, album ambayo ilifanya makubwa katika kipindi chake tangu kutoka kwake, na hii ni album ambayo ilitajwa kama miongoni mwa album bora ambazo zimetoka kwenye era ya muziki wa rap kwa sasa, na walisema ni kama jamaa amekuja kurudisha muziki wa rap ambao na kwa muda mrefu sana wengi rappers wa sasa wamekwisha kukimbia, wapo kwenye muziki ambao wanasema ni mwepesi sana, licha kwamba kuna artists wengine kama Nas alikuja na King's Disease 2, Off Season ya J. Cole, watu ambao wameweza kumaintain kwenye culture ya muziki wa rap wa since then till date, and Kanye West pia aka miongoni mwa hao kupitia DONDA album ambayo imekuwa nominated katika vipengele kadhaa kama vinne kupitia tuzo za Grammy ambazo zitafanyika mwaka huu 2022 mwezi huu wa Januari. Album hii ilikuwa na jumla ya tracks zaidi ya 25 na kitu positive kwa sasa kuna taarifa mpya zimetolewa na Steven Victor via Complex. Huyu jamaa ni Chief Operating Officer via Good Music, yani record label ya msanii Kanye West tangu mwaka 2004. Na pia huyu jamaa ukiachana kwamba ni Chief Operating Officer kupitia lebo hiyo, ni Senior Vice President wa Universal Music Group. Amesema kwamba Kanye West ameanza kulifanyia kazi swala la kuja na album ya pili ya DONDA, yani DONDA 2. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye discography ya rapper Kanye West kuja na sequel, yani series ya album ya kwanza na ya pili, yani DONDA iliyotoka mwaka jana mwaka 2021, na sasa pia kuja na DONDA ya pili kama ambavyo wasanii wengine wamefanya. Nas alikuja na King's Disease 1, akaja na King's Disease 2, lakini pia kwa Lil Wayne Culture kuna Culture 1 mpaka Culture 5 na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya hivi. So kwa mara ya kwanza Kanye West akiachia DONDA 2, hii inakuwa kwa mara yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki kufanya sequel on his own album, na pia hii itakuwa ni album yake ya 11 kuiachia kwenye career yake ya kimuziki. Bado haijajulikana kama DONDA 2 itatoka mwaka huu 2022. Kama ujuavyo, jamaa anapanga tarehe na kisha anazipangua. Sometimes anawaahidi mashabiki tarehe rasmi ya album yake kutoka ni hii na kisha inachelewa zaidi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Man.